Mbona unanifanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzako kila siku unaninyanyasa, kesho kesho? Hebu basi nipe jibu langu tujue moja basi.
Sio kwamba mimi sitaki kukupa jibu, mimi namuogopa mkeo.
Ah, yaani kila siku mke wangu, kila siku mke wangu. Huyo mke wangu anakuwa nani? Yeye nani? Au unavyofikiri mimi mke wangu nampenda sana? Mimi mwenyewe naishi naye tu kwa vile nifanyeje? Sio kama na mapenzi naye. Hapana. Mimi kura yangu ipo kwako wewe. Hebu nipe nafasi kwanza kuangalia nafasi mimi naitumia vipi.
Mke wako mkorofi lakini unalijua hilo.
Sasa unamhofiaje mke wangu aliyakuwa wewe ni mwanamke? Mwanamke kujiamini bwana. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huyo mke wangu ambao unamzungumzia wewe, mimi naishi naye tu kwa sababu ndio nifanyeje? Lakini sio kama nampenda. Yaani kama unanipa nafasi mimi ama swala mke wangu naye.
Mimi naondoka.
We mdada naomba urudi. Wewe.
Wewe sasa nini sasa? Nini sasa unamwitia yule dada wa nini sasa?
Yaani umetoka nyumbani, umeamua uje kukaa hapa na kisichana, mnashikana shikana. Si... Kwani unanichukuliaje?
Kumekucha. Kumekucha kumekuchea. Na maana mimi nisisimame na wateja wangu kuelewana na biashara. Unataka kula wewe, unataka hela wewe, unataka kusuka wewe, wewe huyo.
Mteja amekuja hapa mnashikana shikana. Umemkandamiza ukutani ndo mteja huyo. Nyumbani panivuruge. Mdada anaongea, yani hata wiki sijamaliza. Kutwa mzima anagonga mlango wangu. Naomba pale ninapokaa tuame. Sipawezi. Huku nako unakuja kunifanya vitimbwa. Mimi siwezi, siwezi nimekwambia.
Hebu kwanza sikiliza bwana, wewe mkubwa unatiana aibu hapa barabarani nini? Hebu twende kwanza nyumbani tukazungumzie nyumbani kwanza mama.
Wewe unaijua aibu wewe? Ungekuwa unaijua aibu ungekuja na msichana hapo ungesimama naye. Yaani ungeniacha nimpasue. Ndio ungejua leo. Mimi ningepelekwa polisi au monchwali.
Sasa unampasua wateja zangu, mimi wateja napata wapi? Na kila mteja utampasua wewe. Hebu twende nyumbani bwana kwanza.
Kwani wewe unanichukuliaje?
Twende! Ah, twende twende.
Wewe vipi tena kwenye begi?
Hamna baba, mtu alikuwa anafanya fanya usafi sio?
Oa wewe sikia, mimi michezo naijua mwenzio. Usafi gani mito ameleta huku, begi langu lilikuwa huku umeleta hapa, inaonekana kabisa unataka kukufokoa. Kwa hiyo mimi kutoka kidogo tu ushadandia begi unataka kukufokoa, si ndio? Kwa hiyo kuna muda mimi nalalamika, oh mjomba ananifokoa, kumbe ndo unafokoa, au sio?
Sasa baba mkali. Mi pesa unipi sasa mimi naishije?
Oya wewe sikia, mimi watoto wa Mbagala nawajua, sijui kwanza kwa Mbiku, Kizuiani, sijui za Kiemu, sijui hapa Chamanzi, nawajua nyinyi watoto wazee wa kufokoa. Kwani kutoka kidogo tu ushaanza kutaka kuleta uhasama na mimi. Si ndio? Oya sasa sikia mwanangu, nafumba macho na kufumbua, potea. Potea Tifa, nitakupiga vipepsi vingi.
Kwani kuna nini hapa Chogo?
Kwani siku nilikwambiaje? Nilikwambia naenda kuchukua mkopo benki. Kwa hiyo mtu wa benki amekuja kuithamini nyumba ikae zamana.
Bidada, nyumba nimeiona na ni nzuri pia. Unaweza kupata mkopo. Kikubwa uje na barua ya utambulisho na hati ya nyumba. Tuweze kukamilisha kila kitu upate mkopo.
Sawa, hilo limeisha. Naomba hati.
Hivi Aisha, unachokiongea unakisikia au unaongea tu kwa sababu umeongea? Nimeshakwambia nyumba mimi sio ya kwangu. Ninachokitaka kiwezekani. Hii nyumba ni ya kampuni, sio yangu. Mimi ni mfanyakazi tu, nimepewa hapa niishi. Sio nyumba yangu. Hivi ukiangalia mimi kujenga nyumba kama hii kwa sasa hivi.
Wewe usitake kuamsha vilivyolala. Umenisikia? Usitake kuyachanganya majini yangu. Umenielewa? Naomba hati Chadi kabla sijakutia mitusi ya kila kona. Umenielewa sijui?
Sasa sikiliza. Kama unafikiri ni riski ya siku, wewe una kwako pale. Mchukue dada yako, sio nani yako, mpeleke pale nyumbani kwako, muoneshe ile nyumba yako. Alafu ndio iwe dhamana. Uchukue mkopo wako. Kwanza mkopo mimi sina kazi nao. Nilikuwa natumia mimi sawa, sina kazi nao. Sasa mchukue mtu wako ondoka naye. Hapa nyumba hakuna.
Au sio? Unajikuta Bruce Lee, Arnold Schwarzenegger. Usijali dada, hilo limeisha. Lazima nitakuja ofisini na hati. Umenisikia? Huyu kuku wangu manati ya nini?
Basi karibu.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Ana macho kama chui porini lakini
Bosi, za saizi.
Salama. Sema shida yako.
Nilikuwa nimekuja na changamoto. Nilikuwa nimejia lile deni langu lililobaki.
Sikiliza. Nimeshakwambia pesa kwa sasa mimi sina. Nikipata nitakupa, nikikosa basi.
Lakini bosi, tambua na mimi ni binadamu, napitia shida na ndio maana hicho kidogo changu kilichobaki ndo nimekiijia.
Hiyo ndo shida ya kufanya kazi na maskini. Hapo tu nimekupa kazi ya kuchimba shimo la choo hapa nyumbani kwangu. Je, ningekupa kazi ya kusimamia watu kule ofisini ingekuwaje?
Lakini bosi, hiyo ni haki yangu na ndio maana nimeijia. Je, ningekuja kuiba ingekuwaje?
Mume wangu, kwani kuna shida gani hapa?
Huyu kijana anadai visenti vyake vidogo sana. Kuna kazi ambayo nilimpa aifanye hapa nyumbani, lakini naona sasa hivi ishakuwa usumbufu sasa. Je, ningempa kazi ya kusimamia watu wangu ofisini sijui ingekuwaje? Hebu mke wangu, mweleweshe huyu.
Lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa, ndoto za mvua
Hivi ulikuwa na shida gani vile?
Nina changamoto pale ninapokaa. Nimepewa masaa mawili nitoe vitu vyangu. Na sasa mumeo nilikuwa namdai pesa yangu nilipokuja kufanya kazi yake. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeijia ili nikatimize majukumu ya nyumbani kwangu.
Asa kumbe shida ni kodi tu. Si ungesema tu kuliko kuja kupigizana kelele na mume wangu. Mimi kodi nitakupatia. Ni wewe tu kama utanipa ninachokitaka na mimi nita
Unajua mimi nakuheshimu sana na mumeo namheshimu. Na hichi unachokitaka mimi siwezi kukifanya.
Wewe acha kujipotezea bahati bwana. Ndege mwenyewe nimeshanasa kwenye mtego. Hasa kwa nini nashindwa kunikamata? Eh? Yaani siku zote hizo nahangaika na wewe tu. Jiongeze bwana. Tumia fursa basi.
Sitaki utumie shida zangu kutimiza matakwa yako. Naomba jiheshimu.
Yaani mimi nadhani utakuwa hujanielewa vizuri. Yaani mimi nitamaliza shida zako zote kama utanikubali, eh? Kama utanipa ninachokitaka bwana.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini
Vipi?
Sasa wewe umetokea wapi Kaziro? Mbona unakuja kunikatisha katikati ya mipango yangu Kaziro?
Hebu sikia, hebu niambie kwanza, kwa utaratibu umehama siku hizi, baada ya kupikia ndani tunapikia nje au?
Sasa kupikia ndani. Sasa mimi nimekaa nimefikiria. Haya, sisi chakula ndani hamna. Gesi ipo. Sasa gesi kukaa nayo ndani ya kazi gani? Si bora nikauze gesi nipate hela ninunue chakula. Haya, gesi kija kanilipukia mimi humu ndani nafanyaje?
Kwa mjomba wajizima data, umeme ushakata au sio? Wewe unajua mimi nafosi vipi unajua kujaza vitu humu ndani? Kumbe kuna muda naona vijiko vinapotea, sufuria zinapotea. Kumbe mwanangu wewe unachukua unaenda kuuza au sio? Mimi nasingizia machizi lodi.
Mjomba Kaziro, umpulirize niwe dizongo takugamba gamba abantu bakakuulira, usisikie watu wanakusikia. Usiongee kwa nguvu. Sikia, mimi nakupa akili Kaziro. Tunachukua hii gesi, tunaenda kuipima. Tukienda kupima pale tunapewa hela. Alafu hii gesi bado nzito Kaziro. Tunaenda kupima pale haraka haraka. Tukishapata hela tunanunua chakula. Sasa tunakaa na gesi hatuna chakula, ndo kazi gani? Tutakula gesi.
Oya sikia. Oya ujomba utakufa sasa hivi. Japo mjomba mama, ila wewe mama utakufa mwanangu. Mwanangu mimi nauza roho lodi ujue usiku night na force. Alafu unakuja kuchukua vitu vyangu kirahisi tu ujue.
Dizonga. Kumbe unauza roho. Sasa sikiliza, acha nirudishe hii gesi ndani unipeleke kwa kuuza roho. Mimi wauze tu hata maini, mafigo, mabandama. Haya na kazi na mimi. Unipeleke na mimi nikauze. Sawa? Mimi narudisha gesi ndani afu nipeleke kwa kuuza roho, sawa?
Oya niachie ushamba mwanangu. Rudisha gesi ndani. Rudisha gesi ndani. Oya kumbe umshamba eh. Oya mwanangu usiniletee pigo hizo, mwenyewe nimechanganyikiwa mwanangu. Mandazi nini?
Za saizi bosi.
Safi. Vipi?
Ah, salama bosi. Sema bosi, yani ukisikia mtende umekutikana jangwani ndo kama hivi. Chombo ndo kama hiki. Bosi, kwanza tuanzie karibu. Mimi nimetokea mtaa wa pili huko, nimezunguka natafuta mteja. Changamoto yangu ni moja tu. Kwanza tuanzie kwenye bei. Bei hapa 1,500,000. Ile 1,500,000 bosi wangu, naweza tukaongea bei ikapungua.
Ile pikipiki ni ya kwako.
Ya kwangu kabisa, ya kwangu hii. Hii ya kwangu.
Okay, naomba kadi.
Sasa bosi, umeona kuhusu kwenye swala la kadi. Kadi kidogo ilikuwa imechakaa kidogo. Nikapeleka serikali ya mtaa kule, wanaifanyia modification. Wazungu wanasema modification. Kwamba ikitoka kule inakuwa mpya. Kwamba ninavyosukuma hii pikipiki, kesho asubuhi nikiwapelekea vichenchi kidogo, wananipa kadi mpya na kuletea asubuhi mapema tu. Yaani hapa mchongo labda unipe advance kwanza kama 700,000.
Advance 700,000.
Advance 700,000 hapa bosi unaishi nayo mpaka kesho. Kesho mnakuja na kadi na funguo yake hapa. Funguo iko kwa fundi. Fundi alikuwa anairepea kidogo kidogo ilivunjika.
Yaani wewe unavyoonekana tu, hii pikipiki sio ya kwako. Unaonekana dhahiri shahiri kwamba umeiba.
Bosi, hii pikipiki ya kwangu na kuapia haki ya Mtume. Hii pikipiki hata ukae hapo nyuma ingekuwa na mafuta. Kidebe kimekatia tu mtaa pili hapo. Ingekuwa na mafuta hapo ungekaa hapo nyuma bosi wangu, tunazunguka mtaa mzima huko. Atokee mtu kusema pikipiki imeibiwa hii. Hii ya kwetu.
Na okay, sawa. Basi mimi pikipiki siwezi kuinunua. Kwa sababu cha kwanza siendani nayo. Alafu sina mpango wa kuwa na pikipiki. Mpango wangu mimi kununua gari. Kwa hiyo siwezi kupita na pikipiki. Kwanza pikipiki haya bwana, watu wengi sana wanapata maajali, si changamoto ni nyingi, afu ukiangalia pikipiki yaani ya muda mrefu siwezi kununua.
Bosi jiangalie, unaanza kuendesha kitu kama hichi. Kwanza ukichukua kitu kama hichi hata wachumba wazuri nini, wananyakua tu kama igo. Sasa sikiliza kitu kingine, hii huwezi kupata ajali hata siku hii, iko auto sense. Yaani hata njia na ajali chanika au mbele mbele huko kuna njia ina ajali yoyote, inabadilisha njia yenyewe, iko automatic.
Hapana, siwezi kununua.
Bosi sikiliza, unajua kuna vitu vingine tunafanya kwa wema. Hata kitu ukihitaji, lakini unaweza ukakinunua kwa sababu unatoa msaada kwa ndugu yako mwenye matatizo. Mimi ninadaiwa kodi shilingi 200,000. Huyo mwenye nyumba anavyokuja nyumbani utasema nimemfungia mshenga. Yaani kama anataka kuolewa vile. Kumbe 200,000 tu ndugu yangu. Wewe nisaidie laki kadhaa hizo, naenda na mkinda mwenye nyumba, kesho nakuletea kadi yako ndugu yangu.
Ah, okay, sasa sikiliza. Cha kufanya pikipiki wewe kampe mwenye nyumba. Si ndio nakudai? Ukishapata hela yake utampa, utagomba pikipiki yako.
Mwenye nyumba nimpe pikipiki? Bosi sio kama hivyo. Unajua kama wewe unapendezea kuwa na usafiri kama hivi. Alafu kama umeondoka kama hivyo tena. Mbona inanizungusha hii pikipiki namna hii? Yaani nianze kuuza tenki, kiki, injini, ni chinje chinje niuze scraper. Sasa hivyo mwenyewe atakuja kunishika tena jombo lenyewe hivi hivi. Bosi, mmepunguza basi 300,000.
Sasa shoga yangu, unawezaje kuishi na mwanaume ambaye amekufumania?
Wewe acha tu shoga yangu. Ninayoyapitia najua mwenyewe. Muda mwingine akirudi amekasirika, muda mwingine aniongeleshi, muda mwingine tu ndio hivyo tunaongea, yani nashindwa hata nifanye nini. Muda mwingine mpaka natamani niondoke hata nyumbani. Lakini ndio hivyo tena.
Uogopi usiku anaweza akakubadilikia?
Na wasiwasi, naanzaje kuacha kuwa na wasiwasi wakati tukio lenyewe lilikuwa kubwa mwenzangu pambe na bado kaninyamazia. Na wasiwasi ila ndio hivyo, sina jinsi. Kubwa zaidi sasa. Yule mwanaume si nilivyofumaniwa alitoroka. Sasa hivi kajirudisha, ananiomba msamaha, karudi kwa mtaani muda wote. Amekuja juzi kaja kuniomba msamaha mwenzangu. Nimemtimua tena nikamwambia sitaki masiara, akaondoka zake.
Shoga yangu, pole, ndio ukubwa huo.
Amna, mimi ndio hivyo navumilia, nitafanyaje? Maana kwetu kwenyewe nikienda mamangu atanifurumusha kama anijui. Kwa hiyo inabidi tu niwe mvumilivu, maana nimeyataka mwenyewe.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu
Wazazi wananunua viwanja wanajenga, nyinyi wazazi wenu kwa nazurula huku na mademu.
nuru imezama, jua linapozama,
Naita masiala. Babangu mwenyewe kama angekuwa hajanunua hiki kiwanja, angekuwa nazurula na mademu, tusingefanikiwa kupata mjengo.
zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa.
Sasa nisikilize. Dada yangu amekuja hapa kila siku namsumbua. Kila siku kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Hizo kesho kesho kutwa tumeshazichoka. Ndio maana nimekuja mimi mwenyewe mkongwe, mzee wa kusendia. Sasa sikiliza, kama huna hiyo pesa nishakutolea vitu vyako vya kufanya safari. Na hivi nilivyobakisha humu ndani ndio fidia ya pesa yangu.
Lakini ndugu yangu, haya ni matatizo tu ya kibinadamu. Nadhani siku mbili tatu hizi pesa yako ningekupatia. Ni changamoto tu zilizoingiliana kwenye njia ya upataji wa pesa.
Changamoto? Yaani changamoto kwenye mjengo wetu? Unajua tumetumia gharama ngapi kujenga hii nyumba? Umetusaidia msumari hapa, simenti, alafu unatuambia changamoto. Wewe, sisi hatuhitaji changamoto. Yaani kama umekosa pesa, sepa, kwa sababu hata kuna wengine wanatoka vijijini huko wanakuja kulala stendi. Hata wewe unaweza kuchukua hivi vitakataka vyako hivi ukaenda kulala stendi vile vile.
Sasa hayo si matatizo ya kibinadamu. Pesa yako ninakupatia.
Nisikilize. Matatizo ya kibinadamu hakunaga kwenye nyumba za watu. Sisi wenyewe matatizo yetu ya kibinadamu tulishavumilia.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka, lakini mvua hainyeshi. Naomba nuru, lakini mwanga hauwashi.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari hajui sogo.